Tunaendelea kusonga mbele, mpendwa msikilizaji. Kwa nini mfanyabiashara huyu nguvu ni kidogo, uwezo ni kidogo, elimu alionayo ni kidogo, lakini anaendelea kufanya mambo makubwa makubwa na makubwa zaidi? Kwa nini huyu aweze kulima shamba la eka moja kwa siku 3, wakati mwenzake ana uwezo wa kulima shamba la ekari 100 kwa siku moja? Kwa nini huyu na familia yake waweze kuvuna ekari 5 kwa siku, wakati huyu mwingine ana uwezo wa kuvuna ekari 60 kwa siku? Kwa nini hao wahangaike kupiga mahindi gunia moja anapiga kwa saa moja, wakati huyu anapukuchua mahindi magunia 100 ndani ya siku moja? Kitu kinachotofautisha ni speed, leverage, ndiyo ambayo tumekuwa tukiendelea kuizungumzia. Na kipindi kilichopita tulizungumza kwamba kinachotofautisha mfanyabiashara mkubwa na mtu aliyejiajiri na mwajiriwa katika ulimwengu wa biashara, tulisema unaundwa na watu wanne. Tukaunda neno moja, ajibiwe, ili uweze kukumbuka: ajiriwa, jiajiri, biashara, wekeza. Na tukaona kinachotofautisha haya makundi manne ni spidi, spidi ya uzalishaji, spidi ya uzalishaji. Na ndio maana tumekuwa tukizungumzia hili neno spidi. Ongeza spidi. Kitu chochote unachofanya, mpendwa msikilizaji, fikiria namna ya kuongeza spidi. Usiishie kwenye mifano ambayo nimeitoa tu. Yaani fikiria nitakifanyaje hichi kitu kwa spidi kubwa, badala ya kuweza kukifanya hivi ninavyokifanya kwa spidi kubwa. Nikupe mfano rahisi. Mimi ninafanya shughuli za uzalishaji wa vifaranga. Wakati ninaanza kufikiria kufanya hiyo project, nilifikiria kununua vifaranga. Right, nikafanikiwa, nikaanza kununua vifaranga. Baadaye nikagundua ili niweze kuwa na kuku wengi inabidi niongezee spidi. Badala ya kununua vifaranga, niwe na mashine ya kununua vifaranga. Na nikiwa na hii mashine ya kununua vifaranga itawezesha kuzalisha vifaranga vyangu na vifaranga vya wengine wanaohitaji kufuga kuku. Kwa hiyo, kwa sababu nilijua mbia wa kwanza anayeweza kuniongezea spidi ni Mungu, nikamuomba Mungu anisaidie. Maana nilikuwa sina mtaji wa kununua mashine. Mashine ilikuwa milioni 3. Nilipomuomba Mungu anisaidie katika shughuli zangu, akaniunganisha na mtengenezaji wa mashine. Na kipindi kilichopita nilisema mbia wa kwanza anayeweza kukuongezea spidi katika kitu chochote unachokifanya ni Mungu. Kwa sababu kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Maandiko yanasema hivyo. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tokea nimjue huyu Mungu, hakuna kitu kinachonishindikana. Na wengi mnashindwa vitu kwa sababu hamna spidi, mnajitegemea wenyewe badala ya kuweza kumtumainia Mungu. Kwa hiyo ile mashine inaniwezesha ndani ya siku 21 kutoa vifaranga wasiopungua 600, 500 kutegemeana na ubora wa mayai ambao nimeuweka. Inaniwezesha kutoa vifaranga wengi kwa kadri inavyowezekana, wa kwale, wa kuku, wa kanga. Inaniwezesha. Spidi, kitu cha muhimu sana. Kitu unachokifanya, hebu kifikirie utakifanyaje kwa spidi. Na miongoni mwa vitu ambavyo vimebadilisha historia ya ulimwengu huu katika masuala ya sayansi na teknolojia, katika game la pesa, ni spidi. Ni spidi. Na tulisema spidi au leverage ni uwezo wa kuweza kufanya vitu vingi kwa kutumia vichache. Tunapokuja katika somo la kufanya kazi, fedha na spidi, nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, kama unataka kuwa tajiri unahitaji kuweza kufanya kazi kidogo na kuingiza kipato kikubwa. Na ili uweze kufanya kazi kidogo na kuingiza kipato kikubwa haimaanishi kwamba uajiriwe.
Kati ya watu ambao hawawezi kufanya kazi kidogo na kuingiza kipato kikubwa ni 98% ya waajiriwa, au 95 niseme. Waajiriwa wengi wana uwezo wa kufanya kazi sana waingize kidogo. Ni wachache sana wanaoweza kufanya kazi kidogo waingize sana, ni waajiriwa wachache sana. Katika ulimwengu wa game la pesa, mjanja ni yule anayefanya kazi kidogo na kuingiza sana. Na ndio maana nimekuwa nikizungumza, ukitaka kuingiza fedha usifanyie kazi fedha. Watu wanatumika, wanatumikia fedha, fedha imewafanya kuwa watumwa. Kwa nini? Hawajui kutumia zana za spidi na dhana ya spidi kwa ujumla. Kwa hiyo ukitaka kuwa tajiri, jifunze kufanya kazi kidogo alafu uingize fedha sana. Na ili uweze kufanya hivyo ni lazima uweze kutumia kitu kinachoitwa leverage au spidi. Watu ambao wanafanya kazi wenyewe tu, yani yuko kwenye ajira, ameajiriwa, wanafanya kazi kwa nguvu, lakini spidi yao iko limited. Yani ni speed governor. Kama magari ya Tanzania, mabasi, kuna kipindi alikuwa anafungiwa speed governor, ikifika speed 80 inapiga dui, haiwezi kaenda zaidi ya hapo. Na waajiriwa ndivyo walivyo, anafanya kazi sana lakini ana limit. Nakwambia hata ashinde anafanya kazi masaa 10 kwa siku, mshahara ni ule ule 500,000 kwa mwezi. Lakini mfanyabiashara anafanya kazi kidogo, pesa anayoingiza kwa mwezi mamilioni, milioni 50, milioni 100, milioni 200. Usizani ni uchawi, spidi ni spidi, ndio ni spidi, spidi. Kwa hiyo kama unafanya kazi sana kimwili na hausongi mbele kimapato, ujue kwamba wewe unaongeza spidi ya mtu mwingine. Unisikilize vizuri mpendwa msikilizaji, kama unafanya kazi sana na hausongi mbele kimapato, ujue yawezekana kabisa unafanya kazi kumuongezea spidi mwingine. Si umeajiriwa kwenye kiwanda cha mikate kwa mfano pale, mko wafanyakazi 50, kwa mwezi unalipwa 150,000. Unadhani yule mwenye ile bakery kwa kuajiri nyie watu 50 kwa mwezi mnamzalishia mikate mingapi? Anaingiza mamilioni mangapi ya fedha? Yeye kajua kutumia spidi, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanikisha spidi yake. Kwa hiyo ukiona unafanya kazi sana, hausongi mbele kimapato, unamuongezea spidi mwingine. Na kama una fedha na umekaa tu, una fedha umeiweka akaunti, unategemea kwamba itaendelea kujizalisha. Sasa hivi zipo akaunti za namna nyingi, sina haja ya kuweza kuzizungumzia, ambazo zinakuahidi kwamba zitakuongezea pesa. Nategemea ukiweka kwenye aina fulani ya akaunti, baada ya miezi 6 itaongezeka 10% ya pesa uliyoiweka. Usizani umejiongezea spidi, umemuongezea spidi yule mwenye akaunti. Umeweka milioni 10, unategemea mwisho wa mwaka itaongezeka 10% ya milioni 10, yani milioni 1, milioni 11. Unaona imeongeza spidi. Yule ulioweka, si umeweka katika akaunti ambayo huwezi kutoa hiyo milioni 10, mwenzio kaizalisha, imejizalisha zaidi ya mara 100, alafu anakuja kukuongezea milioni 1. Unajua umeongeza spidi ya mwingine. Kwa hiyo spidi iko kila sehemu na tunaweza tukajifunza katika kila kitu maishani. Tunaweza tukajifunza kila kitu maishani. Siku moja nikiwa kule shambani kwangu, tukawa tunahamisha mbolea na vijana ambao tulikuwa tunafanya nao kazi pale kwenye ile bustani yangu ambayo ninalima na mabrokoli, ma cauliflower na miradi ya maparachichi.
Wakati tunahamisha mbolea kutoka iliposhushwa na gari kwenda kwenye shamba, ni sehemu ambayo gari haiwezi kwenda, wao wakawa wanabeba kwenye ndoo mbili mbili, ndoo mbili mbili za maji, kila mmoja anajaza mbolea ya ng'ombe anabeba, tunahamisha kwenda sehemu nyingine. Mimi nikaamua kuchukua toroli ambalo kwa wakati mmoja linaingia debe 6 za mbolea. Kwa hiyo nikawa nasukuma, nikawaambia wote tunafanya kazi moja, wote tunatumia muda mmoja, lakini spidi ya mbolea ninayobeba mimi ni kubwa zaidi kuliko mnayobeba nyinyi. Kwa nini? Toroli limeniongezea spidi. Kwa hiyo spidi iko kila mahali, kila mahali. Na wanadamu wameweza kupata faida zaidi ya wanyama kwa sababu wanadamu wameweza kutumia zaidi na zaidi na kufanya zaidi na zaidi kwa kutumia spidi. Hapo mwanzo wanyama walikuwa wanakimbia kuliko wanadamu. Tuna mnyama ambaye kama sijasahau anaitwa chita, ndiye mnyama ambaye wanasema anakimbia kuliko wote. Lakini leo wanadamu wana uwezo wa kukimbia haraka kuliko wanyama kwa kutumia kitu kinachoongeza spidi. Wanaweza wakasafiri haraka na haraka zaidi bila kuchoka kuliko wanyama kwa sababu wameunda vifaa vya spidi kama baiskeli, magari, pikipiki, treni, ndege na kuendelea na kuendelea. Huko mwanzo ndege ndio waliokuwa wanaweza kupaa, wanadamu hawakuweza kupaa angani. Leo wanadamu wanaweza wakapaa juu na juu zaidi na haraka kuliko ndege yeyote. Kwa hiyo spidi ndiyo nguvu ya kufanikisha katika game la pesa. Wanyama sasa ni kitu gani kinachokulimiti usiwe na spidi? Unapojaribu tu kutumia vitu vichache ambavyo unavyo. Kwa mfano, wanyama hawana spidi kwa sababu wanatumia spidi ambayo wamepewa na Mungu tu peke yake, yani ya viungo walivyonavyo mwilini. Hawana uwezo wa kutumia akili kuongeza spidi zaidi. Na hiyo ndio maana wanyama wanapoendelea kufanya kazi baadaye wanakosa manufaa tofauti na anayopata mwanadamu kwa sababu mwanadamu anatumia spidi. Na hilo hilo linatokea katika game la pesa. Wanaoshinda ni wale ambao wamejua namna ya kuongezea spidi. Kwa hiyo wanadamu ambao wamejiongezea spidi wanakuwa na spidi kali na faida juu ya wanadamu wengine. Ninachosema katika game la pesa, wanadamu wenye spidi wamekuwa wakiwatawala wale ambao wana spidi ndogo. Kwa maneno mengine, kwa kadri wanadamu walivyopata faida juu ya wanyama katika kutekeleza mambo yao kwa kutumia vifaa vya kuongeza spidi, hivyo hivyo wanadamu ambao wametumia vifaa hivyo vya kuongeza spidi wanafanya mambo makubwa kwa kutumia kidogo, wanazalisha vikubwa kwa kutumia nguvu ndogo. Kwa hiyo spidi ni nguvu. Spidi ni nguvu, mpendwa msikilizaji. Spidi ni nguvu. Sasa ni kwa namna gani utajiongezea spidi? Ni kwa namna gani utajiongezea spidi? Nilishazungumzia katika kipindi cha nyuma, lakini nahitaji kuweza kuzungumzia zaidi. Kuna spidi ambayo unakuwa umepewa na Mungu, ipo wale watu ambao wanafanya kazi bila kuongezea spidi, wanawatendea kazi wale ambao tayari wamejiongezea spidi. Alafu kuna vitu ambavyo havikuongezei spidi ila vinakurudisha nyuma. Ni vitu gani? Endelea kufuatilia vipindi hivi, utaweza kujua. Na ni kwa nini watu hawatumii vifaa vya spidi ya kimapato, utajua. Ni vitu gani ambavyo vitakuongezea spidi tofauti na vile nilivyovisema, utavijua. Endelea kufuatilia vipindi hivi. Kwa wewe ambaye haujafanikiwa kusikiliza vipindi vya mwanzo, mpendwa msikilizaji, ingia kwenye mtandao wa YouTube, andika Petro Tumaini au andika GEMU La Pesa, Gemu la Pesa. Itakuja vipindi vya Gemu la Pesa pale. Angalia channel inayoitwa Petro Tumaini, subscribe, utaendelea kuweza kupata vipindi hivi. Nikutakie shughuli njema. Ulikuwa pamoja nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu ni 0754 20 20 21.